Mke wa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, Jesca Thomas mwenye umri wa miaka 28 ameieleza mahakama namna walivyokamatwa na mume wake na askari waliokuwa na silaha jijini Dar es Salaam. Jesca ambaye ni shahidi wa pili wa utetezi katika kesi ya hujumu uchumi inamkabili Sabaya na wenzake sita, ameieleza mahakama kuwa alikamatwa na mume wake Mei 27 mwaka jana jijini Dar es Salaam, ambapo walidai kabla ya kukamatwa walipekuliwa na askari hao waliokuwa wamevalia kiraia huku wakiwa na silaha. Leo Januari 17, 2022, akiongozwa na wakili Moses Mahuna anayemtetea Sabaya, Jesca alijitambulisha mahakamani hapo kuwa ni mke wa mshitakiwa huyo na walifunga ndoa mwaka 2018. Katika ushahidi wa Jesca amesema kwamba tukiwa chumbani walikuja watu usiku, walikuwa wanagonga kwa nguvu sana na hawakusubiri kufunguliwa, walitumia njia zao wakaingia ndani. Ilikuwa ni saa 10 jioni. Walivyoingia, Lengai akauliza ni nini na ni nani nyie? Wakajibu wakasema ni askari, wakatuamuru tukae sehemu moja. Wengine wakawa wanapekua kabati, mabegi, wakatoa na godoro, wakapekua kila mahali, vurugu, kila kitu kikafurumushwa kule ndani. Walivyomaliza wakasema tunaondoka na nyie, tunaenda TAKUKURU, na hawakutufahamisha chochote kabla ya kupekua, amedai Jesca. Shahidi huyu amedai mahakamani hapo kuwa walikamatwa wao wawili na baada ya kutoka makao makuu ya TAKUKURU Upanga walisafirishwa Juni 3 usiku na kufikishwa Arusha, ambapo pamoja na vitu vingine walikabidhi gari aina ya Land Cruiser V8 lenye namba za usajili T222 BDY ambayo walikutwa nayo pesa pamoja na simu. Amedai gari hilo Sabaya alinunua Oktoba 2020 kutoka kwenye kampuni ya Oilcom na ambaye alisimamia mauziano hayo walimtaja kwa jina la Saidi. Kuhusu namba ya simu ya 0758707171 inayodaiwa kuwa ya Sabaya, Jesca ameieleza mahakama kuwa namba hiyo imesajiliwa kwa jina la mume wake na wamekuwa wakiitumia wote, ambapo yeye anaitumia kwa ajili ya kufanya biashara zake. Akihojiwa na wakili wa serikali mwandamizi Othman Mtenga, shahidi huyo amedai kuwa wana magari mawili ambayo yote ni Land Cruiser VX V8, yote yanashikiliwa na TAKUKURU. Na katika sehemu ya mahojiano kati ya shahidi pamoja na wakili akaanza kuulizwa, hebu nikumbushe majina yako. Shahidi akasema naitwa Jesca Thomas Nasari. Wakili, wewe na Lengai Sabaya hamjawahi kufunga ndoa? Shahidi akasema tumefunga ndoa. Mlifunga lini? Akasema Sabato Central Church mwaka 2018. Cheti cha ndoa cha hilo kanisa unacho? Shahidi akasema ndio. Kipo nyumbani, mna mpango gani? Shahidi akasema kikihitajika nitakileta. Wakili akasema leo ulijua unatoa ushahidi, mbona hukukileta? Shahidi akasema sikuwa nakuja kuthibitisha ndoa, ndiyo maana sikukileta. Umekuja kufanya nini sasa hapa? Shahidi akasema kutoa ushahidi wa kesi inayoendelea mahakamani, lakini si ya ndoa. Tutajie wasimamizi wa ndoa yenu. Shahidi akasema ni Elibariki Nko na Ruti Urasa. Wakili akamuuliza tena, wako hapa Arusha? Shahidi akasema wanakaa Dar es Salaam. Umesema unafanya biashara gani? Akasema nauza na kununua maharage na mahindi. Unauza kibaba, debe au gunia? Shahidi akasema inategemea mteja anahitaji kiasi gani. Wakili akasema una warehouse ya kuhifadhi mazao, ghala liko wapi? Shahidi akasema Kisongo na lingine liko Tengeru. Umekodi kwa nani? Akasema kwa mzee Metili. Akaulizwa tena, kiasi kikubwa cha mahindi na maharage ulichowahi kuuza ni kiasi gani? Shahidi akasema ni gunia 200 mpaka 300 na sijawahi kuzidisha hapo. Akamuuliza haumiliki kampuni? Akasema ni kweli. Hauna hata leseni ya biashara? Shahidi akasema biashara ninayofanya mimi haihitaji leseni, kwa hiyo hauna. Shahidi akasema ee. Kwa hiyo haulipi kodi? Akasema ninalipa ushuru. Wapi? Akasema sokoni. Wakili akamwambia hauwezi kulipa ushuru sokoni wa gunia 200. Shahidi akasema siwezi kuuza zote kwa pamoja. Hiyo biashara ni ya kwako personal? Shahidi akasema tulikuwa tunafanya pamoja na Sabaya, ila mimi ni msimamizi tu. Kwa hiyo wewe na Sabaya mlikuwa mnafanya biashara bila leseni? Shahidi akasema nimeshasema kwa aina ya biashara na mfumo tunaotumia hauhitaji kuwa na leseni, huku shahidi akiwa amekunja uso. Hizo biashara zenu za mahindi na maharage mmeanza mwaka gani? Shahidi akasema 2018. Mmeshatengeneza kiasi gani?
Shahidi akasema siwezi kujua kwa sababu ni fedha ambayo iko kwenye mzunguko. Kwa biashara hii ambayo mimi naiona ni ndogo sana, mtaji wenu ulikuwa kiasi gani? Shahidi akasema siwezi kujua manake fedha ziko kwenye mzunguko, nilishasema. Wakili akamuuliza, wakati mlipoanza huo mwaka 2018 mlianza na mtaji wa kiasi gani? Shahidi akasema milioni 3. Wakili akamuuliza, Jesca, unakubaliana na mimi biashara yenu ni ndogo sana, labda uniambie mtaji wenu? Shahidi akasema nimesema fedha ziko kwenye mzunguko, huku akiwa amekunja uso kwa msisitizo. Wakili akamuuliza tena, umeshawahi kufanya assessment ya biashara? Shahidi akasema sikumbuki. Umesema umekaa na Sabaya kwa miaka 4? Shahidi akasema 5 sasa inakuwa hivi, 5 mingi sana. Sabaya hana kampuni? Shahidi akasema ni kweli. Hakuna biashara nyingine wewe na Sabaya zaidi ya mahindi na maharage? Shahidi akasema tunafanya ufugaji ambapo kwenye kufuga tunauza pia. Ulisema mnafuga nini? Shahidi akasema tunafuga ng'ombe, kuku na mbuzi. Wewe na Sabaya mna kuku wangapi? Shahidi akasema mara ya mwisho nilihesabu wako 600. Wako wapi? Wako Malula. Shahidi akasema mna ng'ombe wangapi? Shahidi akasema mimi sijawahi kuwahesabu, Lengai ndio anawahesabugi. Shahidi akasema mimi sijawahi kuhesabu, Lengai ndio anahesabu. Wewe ni mke wa Sabaya na haujui ng'ombe wake? Shahidi akasema tena yeye ndio anapenda kuhesabu. Wakili akamuuliza tena, umewahi kuuza ng'ombe lini? Shahidi akasema ndio, mwaka jana mwezi wa 8 hivi. Wakili akamwambia mwaka jana umeuza ng'ombe wangapi? Shahidi akasema Lengai ndio anajua, labda umuulize yeye. Wakili akamuuliza wewe ni mke, ng'ombe zinauzwa haujui idadi? Shahidi akasema mimi nataka tu kujua kilichopatikana. Wakili akamuuliza mwaka juzi 2020 Sabaya aliuza ng'ombe wangapi? Shahidi akasema mimi sijui. Haujawahi kujua Sabaya ameuza ng'ombe wangapi mwaka 2020? Shahidi akasema sifahamu. Je, 2019? Shahidi akasema sifahamu. 2018 akasema sifahamu. Umesema hautaki kujua idadi, unataka kujua kiasi. Mwaka jana ulipata kiasi gani? Shahidi akasema mwaka jana hajauza. Hajauza, hapana, hajauza, huku akisisitiza. Wakili akamuuliza mwaka 2020 alipata kiasi gani kwa kuuza ng'ombe hao? Shahidi akasema kwa hela aliyokuja nayo 2020 ilikuwa kama shilingi milioni 20 hivi. Wakili akasema katika mauzo hayo, ingawa wewe ulikuwa hauzingatii idadi ya mifugo, mlikuwa mnalipa kodi? Shahidi akasema tulikuwa tunalipa ushuru mnadani, sio kodi. Akamuuliza Sabaya alikuwa ana chanzo kingine cha mapato? Shahidi akasema mshahara. Wakili akamuuliza mbuzi unao wangapi? Shahidi akasema sijawahi kuhesabu. Nani anachunga mbuzi na ng'ombe huko shambani? Shahidi akasema kuna watu wako huko shamba. Shamba la nani? Akasema la kwetu. La wewe na Sabaya? Shahidi akasema ndio. Shamba lina hekari ngapi? Shahidi akasema lina eka 11. Umesema wewe na Sabaya mnamiliki magari mangapi? Shahidi akasema tunamiliki magari mawili, namba T341 ANT na T222 BDY. Wakili akamwambia gari la tatu? Akasema ni hayo tu ninayoyafahamu mimi. Wakili akamuuliza hiyo T341 ATN ilinunuliwa ukiwa kwenye ndoa? Shahidi akasema ndio. Na hii T222 BDY ilinunuliwa ukiwa kwenye ndoa? Shahidi akasema ndio. Wakili akamuuliza T222 BDY mlinunua kwa shilingi milioni 60? Shahidi akasema hapana, tulinunua kwa kuvunja, unatoa gari, unajazia hela kidogo, unachukua gari. Wakili akamuuliza na wewe Sabaya unampenda sana, ndio maana unahudhuria kesi yake? Shahidi akasema kwa ajili ya kujua mwendelezo wa kesi, si kumpenda. Wakili akamwambia ndio maana na kuona hapa tena. Shahidi akasema ni kujua mwendelezo wa kesi, nimeshasema. Wakili akamuuliza shahidi wa 12 ulimsikia hapa mahakamani, si ulikuwepo na ulimsikia? Shahidi akasema ndio. Wakili akamwambia pole, lakini mume wako anashitakiwa, umekuwa mwaminifu kuwasikiliza mashahidi wote? Shahidi akasema ndio. Wakili akamwambia shahidi, Sabri alisema gari T222 BDY walimuuzia Lengai Ole Sabaya na ulitolewa mkataba wa mauziano wa lile gari kama kielelezo. Shahidi akasema ndio. Ule ndio mkataba wenyewe? Shahidi akasema mkataba wenyewe nimeutoa mimi na si ule. Wakili akamwambia kadi ya gari namba T222 BDY inasomeka jina la Sabaya na si la kwako. Shahidi akasema ndio. Na hilo lingine? Shahidi akasema linasomeka jina la kwangu. Alikununulia Sabaya? Shahidi akasema tulinunua pamoja. Baada ya hapo shahidi akawa amekamilisha ushahidi wake kwa siku ya leo tarehe 17, lakini Kwa kuwa muda ulikuwa umeshasonga, kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Januari 18. Shahidi huyo Jesca, mke wa Lengai Ole Sabaya, ni shahidi namba 2 upande wa utetezi. Ataendelea kuhojiwa na mawakili wengine wa serikali.